Hello guys, leo nitakwenda kufundisha siri tatu za kupika mboga majani ambayo ni kavu na ni tamu sana, yani haina mchuzi mchuzi. Lakini kabla sijaendelea, nipo kwenye mkoa ambao wanaamini ulaji wa mboga majani ni kwamba huna hela. Ukila mboga majani siku hiyo huna hela. Kuna mwingine alishaniambia ukinunua mboga majani unatakiwa uifiche kwa sababu ukikutwa nayo watu wanakucheka sana, wanajua siku hiyo hauna hela. Wanakuambia nile mboga majani kwani mimi ni sungura au mimi ni mbuzi. Kwa hiyo huku tuliko ukipata mboga majani siku hiyo unamshukuru Mungu kweli, tembea uone. Tip namba 1, utahakikisha mboga yako umeiosha na imekauka maji, yani haina maji. Imedrip maji yote. Baada ya hapo utaendelea kwa kuikatakata. Jamani, mimi napenda sana matunda na huku nimekutana na maparachichi makubwa. Ona parachichi moja hilo. Anyways, tuendelee. Mahitaji yetu ni kama hayo. Mboga nishaikatakata. Nitakuwa na carrot pamoja na hoho. Nitakuwa na pilipili kama utapenda, lakini nitakuwa na kitunguu kikubwa kimoja cha kutosha, na nitakuwa na mafuta yangu ya kupikia, na baadaye nitakuwa na chumvi. Hivyo nitaendelea na process inayofuata. Hatua inayofuata ni kuchanganya hoho pamoja na hizo carrot. Kama unavyoona hapo utachanganya ukisha zimechanganyikana vizuri. Kama hapo unavyoona imechanganya vizuri kabisa. Na kuna mwingine anaweza akaamua kuchanganya na vitunguu hapo hapo, haina shida. Lakini mimi natamani vitunguu nivipike kidogo kwenye mafuta ndio niendelee na kuweka mboga. Tip yetu nyingine namba 2 ni kuanza na moto mkali. Hakikisha unaanza na moto mkali. Tutaendelea kwa kuweka mafuta ya kupikia. Kama unavyoona hapo, mafuta yanachemka kabisa kuonyesha nimeanza na moto mkali. Hii ni tip namba 2 ili upate mboga ambayo haina maji maji. Baada ya hapo nitaweka vitunguu muda huo huo. Na vitunguu kama kawaida tumesema kama tunataka ladha nzuri ya mboga yetu hatutaki kuviunguza. Kwa hiyo vitabaki katika uhalisia wake ule ule, rangi yake hii itabaki, isipokuwa tu vitakuwa vimenyauka nyauka. Kwa hiyo hilo naomba pia ulizingatie. Kwa sababu moto ni mkali unahitaji kuwa very fast. Kama hapo utaweka mboga ya majani na ukishaweka tu utaanza kugeuza ili isiungue. Kwa hiyo utageuza mboga zako kama unavyoona hapo, hakuna maji kabisa kwa sababu tulipika kwanza ikiwa kavu, lakini pia tumeanza na moto mkali. Tipu nyingine namba 3 ni kwamba utatakiwa kuweka chumvi mboga ikiwa imeshaanza kuivaiva. Unaona mpaka hapo sijaweka chumvi. Kwa sababu ukiweka chumvi mapema, maji yanaanza kutoka kwenye mboga yanaingia kwenye sufuria. Mambo ya osmosis. Kwa hiyo subiri hivyo hivyo ndio uweke chumvi. Na huu kwangu ndo muda sahihi wa kuweka chumvi, kama nilivyosema kwamba chumvi ukiweka mapema maji yanatoka kwenye mboga yanayofuata chumvi, kwa hiyo inasababisha mchuzi. Sisemi kwamba hii mboga haiwezi kupikwa na mchuzi, lakini kuna namna nyingine ya kupika na mchuzi. Lakini kama unataka kupika kwa staili ninayopika mimi, lazima mboga yako iwe kavu. Imagine hiyo mboga ikawa na mchuzi italiwaje? Kisha utaweka na pilipili yako. The moment unaweka chumvi utakuwa ushapunguza moto wako. Kwa hiyo siri zetu tatu ni kwamba ya kwanza, hakikisha mboga yako inachuja maji yote. Ya pili, tumia moto mkali pale mwanzoni. Ya tatu, weka chumvi mboga ikishakuwa imeanza kuivaiva. Bila shaka umejifunza na utajaribu. Bye.